Ubunge wa jimbo la Arusha mjini kwa tiketi ya chama cha CUF, Zuberi Mwinyi Hamisi amesema yupo tayari kujitoa kuwania kiti cha ubunge kama makubaliano ya Ukawa yalivyo, endapo atarejeshewa gharama zake za maandalizi ya kampeni. Tupate taarifa zaidi.
Zungumza na Azam News, mgombea huyu ambaye pia ni katibu wa CUF mkoa wa Arusha amesema kutokana na makubaliano aliyofikia katika vikao vya ndani vya Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, lakini kufuatia kauli ya mmoja wenye viti wenza wa Ukawa James Mbatia ya kumtaka kujitoa katika uchaguzi huu, Zuberi Hamis anasema ni lazima arejeshewe kwanza gharama zake na mgombea mwenzake toka Chadema Godbless Lema kama makubaliano yao yanavyoelekeza.
Wakaniomba kwamba nimwachie Godbless Lema, lakini katika makubaliano ilikuwa kwamba mimi kama mgombea tayari nilishaanza baadhi ya harakati zetu ambazo ni gharama. Sasa wakasema kwamba basi kuna baadhi ya gharama zitarudishwa, lakini matokeo yake mpaka sasa hivi kunakuwa na sintofahamu, kwa sababu ukienda huku unaambiwa subiri, ukipanda huku unaambiwa subiri. Sasa hili pia linaleta sintofahamu ndani ya Ukawa.
Lakini endapo makubaliano hayo hayatatekelezwa itakuwaje?
Iwapo kama hatatekeleza mpaka mwisho, kwa sababu tume haijatoa jina langu mimi, dakika za mwisho nitafanya uhamasishaji ili zile kura tuzigawe, alafu tuone nini kitatokea.
Wakati haya yakiendelea, wagombea ubunge wa vyama vya CUF, Chadema, CCM na ACT Wazalendo wanaendelea na kampeni zao katika maeneo mbalimbali ya jimbo la Arusha mjini kuelekea uchaguzi utakaofanyika mwishoni mwa juma hili. Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Wesu, Azam News.
Unaendelea kuangalia Azam TV.